Wabana. Bado tunaendelea tunasema tungali tuko na neema, neema ambayo ni tarajio la kila mwanadamu aishi nayo daima, lakini malasafi shadid, hii ni neema ambayo haidumu, mara inakuja na kuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Akthiru min hadhimi ladhat, akthiru min dhikri hadhimi ladhat. Mtume anasema kithirisheni sana katika hali ya kukitaja kitu ambacho kinavunja utamu wa maisha, kitu ambacho kinaondoa ladha ya utamu wa maisha, kitu ambacho kinaondoa furaha miongoni mwa ndugu, kitu ambacho kinaondoa neema katika jamii, kitu ambacho kinaleta mpasuko na mifadhaiko ya huzuni katika jamii. Ni kitu gani hicho? Almaut. Lakini mimi na wewe leo bado tuko wazima. Ayuha almu'minun, mal mawdhu'u wa mal muhtawa alyawm, nini maudhui yetu na kichwa cha habari cha mada yetu ya leo? Wallahi si jengine isipokuwa ni maisha baada ya Ramadhan. Vipi mimi na wewe tutaishi ndani ya hali hii ambayo si ya Ramadhan? Fa inna Ramadhani kad intaha, wallah man kana ya'budu Ramadhan, yule ambaye alikuwa anaabudu Ramadhani, fa inna Ramadhani kad intaha, kwa hakika Ramadhani ilishamaliza. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye alikuwa anamwabudu Allah, basi fa inna Allah hayyun la yamut, basi hakika ya Allah yuko hai, na Allah ana sifa moja miongoni mwa sifa zake, yuko hai na hafi. Kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakati mtume wa mauti ulipomthibitikia yeye mwenyewe binafsi, mtume ndani harakati kutakufanyaje kuondoka na uhai, ghafla mtume wa hai ulitoweka. Mmoja miongoni mwa vigogo vya maswahaba alikuwa ni Umar radhiallahu anhu. Abubakar anamzuia Umar, anamwambia tuliza jazba Umar. Umar anasema mtume ameshakufa, hakuna cha kutuliza jazba, mioyo hapa sasa hivi imemahanika, hatujui nafsi zetu zitakuwaje, mtu ashike wapi? Sisi ambao tunaijua dini angalau tunajua tufanye nini. Kuna wenzetu nje ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hawajui nini wanafanya. Abubakar akaona kwa jazba alionayo Omar, akamruhusu aende nje, akautangazia umma, akawaambiaje? Man kana yaabudu Muhammadun fa inna Muhammad qad mat, yeyote yule ambaye alikuwa na dhana ya kumwabudia Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi aelewe Muhammad ameshafariki. Wa man kana yaabudu Allah, basi yule ambaye alikuwa anamwabudia Allah tabaraka wa taala, fa inna Allaha hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yuko hai, basi naelewe kwamba hafi. Allah yeye hazimpitikii zama wala hazitompitikia zama. Wallahi Waislamu tunaishi katika kalima hii ya kwamba man kana yaabudu Ramadhan fa inna Ramadhana qad intaha wa man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Yule ambaye alikuwa anaabudia Ramadhani basi aelewe ya kwamba Ramadhani imeshaondoka. Lakini kama kuna mtu ambaye alikuwa anamwabudia Allah, na Allah tujalie tuwe miongoni mimi na wewe, basi tuelewe ya kwamba Allah yuko hai na hafi. Ikiwa ni hivyo basi nini message ya kauli hii ya Omar? Omar anakusudia nini? Anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka na kila kilicho chake ameondoka nacho, isipokuwa ameacha mema yake. Na Ramadhani imekunja kunja mambo yake matatu, imeshaondoka na mambo yake matatu.
Ramadhani maghfira.
Sasa ikiwa sisi miongoni mwetu tulikuwa tunaiabudia Ramadhani, tuelewe Ramadhani imeshaondoka. Lakini ikiwa tunamwabudia Allah, basi Allah bado yuko hai na hafi. Ayuha almu'minun, yako mambo ambayo mwanadamu anatakikana ajitathmini yeye mwenyewe, vipi ataishi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ajue kwamba funga zetu ni muallaka, zimetundikwa baina Allah, baina al-abdu wa baina Allah, zimetundikwa baina ya mja na Mola wake. Mwenyezi Mungu anatuangalia kipindi hiki cha kawaida, waja wangu watafanya nini? Haya ndiyo maisha baada ya Ramadhani. Vipi utaishi maisha baada ya Ramadhani? Maana yake uendane na mila na silka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama qala azza wa jalla fi kitabihi alkarim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ay Muhammadu sallallahu alayhi wasallama yuhibbukumullah. Allah anatuambia ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu basi jambo la kwanza nifuateni mimi, yani tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kumfuata Mtume maana yake ni kupata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha almu'minun, Allah yuko hai na hafi. Ayuha almu'minun, Ramadhani ndio imeshaondoka, vipi tuishi mimi na wewe kipindi hiki baada ya Ramadhani? Wallahi, kwa mtu ambaye ni mutadabbir anaweza kuzingatia mambo, basi akili yake itamwambia unahitajika uishi kadha wa kadha wa kadha baada ya Ramadhani, kwa sababu nafsi zimelala zinahitaji kushtuliwa. Lakini kiuhalisia ni kwamba aliyefanya nafsi kwamba zilale ni Iblis mal'un. Lazima tuzinduane Waislamu. Waislamu, Ramadhani imeshamaliza, tunahitaji kuishi sasa. Kama kulivyokuwa na maisha baada ya kazi, basi tuelewe kuna maisha baada ya Ramadhani. Wengi miongoni mwetu funga zetu tutaweza kuzifisidi kwa mikono yetu. Kama nilivyoongea awali, funga zetu zimetundikwa baina yetu sisi na Allah tabaraka wa taala. Allah anatuangalia funga zetu tutazipeleka katika mrengo gani? Ikiwa utasema Ramadhani imemaliza, basi wacha nirudi katika makazi yangu yale ya awali. Ikiwa Ramadhani imemaliza, basi nijirudi nifanye yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Malasafi shadidi, naomba ujiulize suala, umetumia siku 29 kwa ajili ya kumdhukuru Allah tabaraka wa taala, qiyamul layl, tarawih wa kadha wa kadha. Wengine mpaka wamediriki humu Lailatul Qadri, wameudiriki usiku wenye heshima. Iweje nafsi zetu leo zirudi kunako masia? Huu ni msiba wa Waislamu, na hii itakuwa ni hatari Waislamu. Hakuna shaka Waislamu, maisha baada ya Ramadhani kila mtu anajua jinsi gani ya kuishi. Maana yake ni kukengeuka na yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Lakini pia lije suala, maisha baada ya Ramadhani yakoje? Wako miongoni mwetu watayatumia maisha baada ya Ramadhani kwa misingi ambayo wanaipenda wao. Malafi safi shadid fi yaumul Eid, katika siku ya Eid, hakadha, kama hii au kama hivyo ilivyo nyuma zilizopita na hii iliyopo leo ambayo imetukabili mimi na wewe. Malasafi shadidi baadhuna, wallahi miongoni mwetu kwa masikitiko makubwa tumeshaandaa mazingira hapa ya kuweza kukutana mahara wetu. Leo ni wangapi tayari message zimeshatumwa tuonane mahala fulani. Wale vijana wenzangu baadhi yao leo vile vyumba vimeshapigwa nyudi, vigodoro vimeshakupuliwa leo Waislamu. Hata kunguni leo humuoni leo katika chumba cha bwana X, cha kijana X. Udi leo wa kijiti umeshatawala katika chumba hicho Waislamu. Jambo ambalo Waislamu litatufanya amali zetu ziweze kufisidika, wallahi ni mengi sana. Mmoja miongoni mwa hayo, baada ya kujielewa kwamba tuishi vipi baada ya Ramadhani, ya kwamba tuache maasi ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Mmoja miongoni mwa maasi ambayo yatapelekea mufsidatul a'mal au siyamuna, amali zetu au funga zetu, wallahi ni mengi sana, lakini miongoni mwayo ni az-zina. Hadhihi nuktatu muhimma, hii ndio nukta muhimu fil yawm, kwa siku ya leo. Tutaishi ya kuelewa yale mabaya Mungu aliyosema tusiyafuate tabaan. Haya ndo Mungu anasema tusifuate, haya ndo maisha baada ya Ramadhani. Tuyachambue sasa haya mabaya miongoni mwayo ni yapi ambayo mimi na wewe hatutakikani tuyaishi? Ni mengi sana. Miongoni mwayo ni azina. Ikhwan, leo watu wameshaandaa program maalumu leo, wameshaweka promise zao maalumu leo, na wameshaandaa mikakati maalumu leo, tukutane hapa. Yaani kijana na programu yake maalumu, anaamka asubuhi, anajua asubuhi naenda hapa, jioni ninaingia kibanda fulani, jioni nyumba pinda mgongo, tunaijua nikisema pinda mgongo, jioni tunaingia kwa bwana fulani, mpaka maswaiba leo simu ameshapigiwa kwamba mlango ikifika mahala fulani, muda fulani, wewe fungua na kuja na mzigo. Pia zimeshapangwa Waislamu. Hili ndiyo jambo hatari kwa siku ya leo. Jambo hili linawenda kuunguza zile funga zetu Waislamu.
Azina. Bani Israili aya 32, Mungu anasemaje? Baada audhu billahi minash shaitani rajim, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Allah anasema na wala msikaribie zinaa. Tofauti kati ya kukaribia na kuzini, Mungu anasema msikaribie zinaa. Leo naenda kuzini, Allah akusema wala tazinu, ukasema msikaribie. Seuze kuzini Waislamu. Innahu kana fahishatan wasaa sabila. Ni wangapi wameshapanga mazingira hayo leo? Wangapi leo Waislamu? Na hivi nikiongea fulani anasema kama kanijulia huyu, sija kujulia. Haya ndiyo maisha Waislamu yalivyo. Si wazee miongoni mwao, si vijana miongoni mwao, wameshandaa hayo mazingira. Atadri innal maut kad yakti baghtatan, hivi unaelewa kama mauti yanakuja ghafla? Unaelewa Muislamu? Leo umeandaa mazingira kumtafuta binti wa watu, unaenda kumtolea khutba. Leo uko kwenye membari Waislamu unatoa khutba na Israeli anachukua roho yake. Inakuwaje Waislamu hapo? Uko juu ya membari Waislamu unatoa khutba, nikisema hivyo mnanielewa tu wazima. Israeli muda huo anachukua roho yake, utamweleza nini Waislamu? Jambo kuu ambalo linaenda kufisidi amali zetu, wallahi, la kwanza ni zinaa. Hilo ndiyo jambo la kwanza. Lakini kama jambo kuu ambalo linaenda kuharibu funga zetu ni zinaa, tunaweza kujiuliza asbabu zinaa ni zipi? Kuna sababu nyingi sana. Huwezi ukazini mpaka kuwe na sababu ya kuweza kuifikia zinaa. Huwezi ukazini mpaka kuwe na hatua za kuweza kuifikia zinaa. Ilhali unajua nimefunga 29, nimeamka usiku, nimesimama kwa ajili ya Allah, leo ninaenda kuifisidi funga yangu, ninaenda kuiongoza hivi hivi. Uislamu, ni yapi ambayo mwanadamu yanamfanya aweze kuzini? Ni yapi mwanadamu ambayo ni kivutio kwake yeye anatumia kama ni njia ya kupanga mipango yake? Ni wapi Waislamu? Ni mambo gani hayo Waislamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kayazungumzia haya mambo katika nyanja tofauti, kayazungumzia haya mambo katika hali tofauti. Ili tuweze kuyafahamu haya mambo, basi niseme barakallahu li wa lakum wa nafa'ni wa iyyakum bidhikrin hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u ila rabbikum wa antum muqinuna bil ijaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah wa ala an-nabi ba'dah. Amma ba'd, ayuha almu'minun, usikum ma'a an-nafsi bittaqwallahi marratan ukhra azza wa jalla. Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ninakuhusieni kwa mara nyingine kama ilivyo haki kuihusia nafsi yangu pia juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ayuha almu'minun, kuna maisha baada ya Ramadhan. Maisha haya yanahitaji utulivu na kujua yale ambayo Mungu hayapendi basi tusiishi nayo, na kujua ambayo Mungu anayapenda tuishi nayo. Mmoja miongoni mwa mambo ambayo Allah hayapendi tulizungumza ni zinaa, na hii zinaa ndiyo sababu muhimu ambayo inaenda kupelekea kuharibu funga zetu. Lakini huwezi ukazini mpaka kuna sababu ama steps za kuweza kufikia zinaa hiyo. Moja miongoni mwa sababu hizo ni al-lisan, ni ulimi. Ayuha almu'minun, siku ya leo wallahi ulimi utakuwa ni sehemu kuu miongoni mwa watu watautumia ulimi huo kwa ajili ya kuziunguza fungu zao, kwa ajili ya kuziharibu saumu zao, kwa ajili ya kuzifisidi funga zao. Ulimi wa Islamu una hatari. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Idha asbaha ibnu adam Pindi mwanadamu anapoamka, fa inna a'dha'a kullaha tadhukiru lisan, hakika viungo vyote kwa pamoja tudhakiru lisan, vinadhalilika kuzungumza na ulimi. Vinasemaje? Ittaqillaha fina, bwana mkubwa ulimi wewe, mche Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu. Wa innama nahnu bika, sisi tuko pamoja na wewe bwana mkubwa. In istaqamta istaqamna, ukitengenea tumetengenea. Wa in awajajta awajajna, vile vile ukienda kombo na sisi tumeenda kombo. Mche Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu. Huu ni ulimi unaambiwa na viungo vyote. Mwanadamu akiamka viungo vyote, macho, masikio, pua, miguu, mikono, vinazungumza na bwana ulimi. Kwa nini basi? Kwa sababu ulimi ndiyo injini ya mwanadamu. Na leo ulimi ndo ambao unaenda kusababisha zinaa. Leo ulimi ndo ambao unaenda kusababisha maovu. Leo ulimi ndo ambao unaenda kuziunguza saumu zetu. Sahl ibn Sa'di anasema kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man yadhman li ma baina lahiyaihi wa ma baina rijlaihi adhman lahu aljanna. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man yadhman li, yeyote yule.